Na basi mtazamaji, eneo la South Rift linajiandaa kwa mikutano ya kisiasa ya kukata na shoka hapo kesho, kaunti za Kericho na Bomet zitakapoandaa mikutano mitatu ya hadhara ambayo inahusisha vyama vitatu vya kisiasa, huku kinara wa CORD Raila Odinga akiwa mjini Kericho, gavana wa Bomet Isaac Ruto na naibu spika wa bunge la kitaifa Joyce Laboso watakuwa wakiendesha mikutano sambamba katika jimbo la Bomet. Mwanahabari wetu Duncan Khaemba anaarifu.
By the way, we have no story. We are just having a cup of tea. I don't know what you
Mirindimo ya kisiasa katika nyanda za South Rift hapo kesho imepigwa njaramba hii leo na kiongozi wa CORD Raila Odinga ambaye amemtembelea gavana wa Bomet Isaac Ruto, ziara ambayo kwa wengi ni ishara ya muungano wa kisiasa unaonukia upinzani. Odinga aliwakemea maafisa wa polisi wanaodaiwa kumjeruhi gavana Ruto wiki chache zilizopita.
Kama askari amekuwa mjambazi, badala ya kulinda usalama wa gavana wanamtisha.
So we've got to discuss those issues. You know that I've been very passionate on issues of devolution because we believe Kenyans must have and must live in a country they are proud of.
Hapo kesho Odinga ataongoza mkutano wa hadhara mjini Kericho katika jitihada zake za kuendelea kuwarushia chambo wafuasi wake eneo la Rift Valley waliompigia kura kwa fujo kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 uliosheheni utata na kisha matata. Hata hivyo, kilele cha ngoma ni mikutano mapacha itakayoendeshwa katika jimbo jirani la Bomet, ambapo naibu wa spika Joyce Laboso na gavana Isaac Ruto watapimana tena nguvu kisiasa. Laboso ambaye ndio kiongozi wa kampeni za Jubilee eneo la South Rift atawaongoza wabunge wa Jubilee katika uzinduzi wa chama hicho, mkutano utakaokuwa katika uwanja wa michezo wa Bomet, ambapo anayelengwa hapa si mwingine ila gavana Ruto ambaye amekaidi kujiunga na Jubilee. Upande wa pili, gavana naye atakuwa anafungua afisi ya chama chake kipya cha mashinani langoni mwa Laboso. Ruto ataongoza mkutano wake wa kisiasa eneo la Ndanai ambayo ni ngome ya Joyce Laboso. Mikutano yote miwili inatarajiwa kuvutia umati wa kukata na shoka, huku viongozi wote wawili wakiendeleza vita baina yao vya ubabe wa kisiasa. Laboso anayehudumu muhula wa pili kama mbunge wa Sotik anapania kumpokonya Isaac Ruto kiti cha ugavana. Duncan Khaemba, KTN.